Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ikhwata al-iman, nikija upande wa pili tena lazima tuchukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu leo ametuwafikia tumefika siku ya Aljumaa. Tumetoka msikitini, tumezungumzia taa ya Mungu na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasi pia vile vile tujitahidi kumtii Mungu na Mtume. Si vitu rahisi, lakini ndani yake kuna kheri. Miongoni ya kumtii Mungu na Mtume ni sisi baina yetu kupendana, hasa ndugu. Ndugu akaliane vizuri, ni maneno narudia mara kwa mara. Kuna mambo kama matano ukiyafanya, Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako mengi. Jambo la kwanza, penda kutoa sadaka za kuwalisha watu. Watu wale chakula, yache tu hapo. Watu wakishakula chakula, basi utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana. Walishe watu chakula. Hili jambo la kwanza in your life usiliache. Lakini jambo la pili, unga kizazi. Unajua so unga kizazi hata dua zake haziwi makabuli. Umefahamu bwana? Unga kizazi, unga koo. Lakini jambo la tatu, msaidie alioelemewa. Nikwambieni kitu kimoja, msaada upo kama ufuatavyo. Kwanza, kusaidia si kitu rahisi, sharti umweke Mungu mbele. Labda uwe huwezi, mtu akikuhitajia waktul haja, okay, mtu akikuhitajia shilingi 10,000 wakati ule ana haja nayo, basi ukimpa thamani yake inakuwa ni kubwa kuliko ukimpa milioni 10 kipindi hata hajakuomba. Narudia tena haya maneno, almuuna, au ukisikia inna Allaha fi auni al-abd, Mungu atamsaidia, atadili na mja ikiwa huyo mja atakuwa fi auni akhihi, katika kumwauni ndugu yake. Hivi sasa makiri nikikufuata, mke wangu waliyadhu billah, mwanangu yuko hospitalini anaumwa, na kumbe 30 shekhe nsiumbuke, ukanizungusha zungusha, ukanipeleka huku ukanipeleka huku, na una uwezo wa kunisaidia, usinisaidie. Siku kulifuta lile ili tumalizane, tusitazamane kwa ubaya, kwa sababu ndo kameramani wetu, na kutafutia engo nzuri na kupiga laki ili usahau lile. Wewe utakuwa umesahau, lakini Allah hajasahau. Na basi utakuta nitatoa laki mi kutengenezewa majambo yangu kawaida tu, itajulikana kama sadaka sadaka tu, japo nimetoa. Lakini waktul haja, ule muda ungenikwamua hapa. Umefahamu vizuri eh? Hapa ndo ungenikwamua hapa ninapohitaji msaada. Hata yule mtu anakuthamini. Takupeni mfano mmoja. Kuna bwana simtaji jina kabisa. Huyu bwana nilisimamia ndoa yake. Alivyooa mambo yakawa si mazuri nyumbani, hali ikamtaiti, cha kumlisha mtoto watu hana, afu anaumwa na tumbo. Ile bwana akazunguka mashariki na magharibi, akaona ana feni yake akaiuze. Wakati anakuja kuiuza ile feni yake, nikakutana naye, akanambia, shekhe, nipeleke hapo markazi kwa sababu wewe unajulikana. Mmenielewa vizuri? Kwa sababu wewe unajulikana, hii feni tukaiweke bondi, wanipe shilingi 40,000, mtoto wa watu nampeleke hospitali. Ni mwanaume lakini alia. Nikamwambia haya mambo ya kuuza vitu vya ndani achana nazo. Wewe shida yako ngapi? Shekhe, nikipata 40 hata 20 kwanza. Nikampa 50, nikamwambia hudaiwi na hii habari rudisha nyumbani. Basi amini mpaka leo ananikumbuka kwa lile. Tena sasa hivi kapata hela zake, lakini kila tukikutana anakumbuka siku ya feni. Sasa hivi ni mtu mamilionea na magari mawili matatu na majumba.
Lakini kila siku tukuta alo ile feni sikusahau. Umeelewa vizuri? Huo ndio wema unaokumbukwa. Na hata ukifa watu wanakumbuka hayo. Na kusaidia kuko kwa aina mbili. Kuna mtu hakusaidii mpaka aone mambo yake yalishakaa sawa. Umeona? Hesabu za leo alizisomeki, mimi natoa tunaishiwa tu. Si kweli. Mtume asema si kweli. Sadaka haijapunguza chochote katika mali, bali inaongeza. Na nitasema tu, hakuna mtu anayependa kuomba. Haya maneno ya Kiswahili tu. Kwa sababu kuomba kunauma. Kwa sababu raha ya kuomba upewe. Mtu anayekuomba anaanza mbali. Hakuna mtu anayekuambia Makiri nipe 50,000 na shida nayo. Anaanza mbali, kwanza atajidhalilisha. Sheikh, unajua yule mke wangu yule nilimuoa kule Kibaha yule, basi akashika ujauzito bwana, hata tukifanya tendo la ndoa usiku anaumia kama nini, na mimi zile nguvu zenyewe zimeisha, usiku mzima nilivurugwa na tumbo, anazunguka anazunguka, shekhe bwana tafadhali nisaidie. Sasa huyu ukimnyima huoni kama amefedheheka kweli kweli? Ukimnyima anakasirika pia. Kwa hiyo ukitaka ubarikiwe, embu chuma nyoyo za watu. Ana ndo dini iko hivi. Kuna watu akiombeki, na kama anatoa sifa mpaka watu waone. Takalishe sehemu, funga kamera kidogo watu waone, maanake kile kifurushi ndo nakibeba. Piga picha, ushapiga picha, picha imetoka, rudisha kidogo. Umeshafahamu vizuri? Sasa mimi nataka kusema mtu ambaye watu wanahisi wakienda kwake watapona, huyu mambo yake yote yatakuwa mazuri. Yaani zile nyoyo za watu tu zikisema, ah, yule Saimu bwana mwacheni bwana, yule Saimu bwana. Yaani siku zinazamu, siku ndo zilivyo, yaumun laka wa yaumun alaika, siku unacho siku huna. Embu weka akiba, idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nnas. Dunia ikikupa uso, ikikuendea vizuri, tengeneza akiba masiku yajayo. Si kwamba siku zote utakuwa pale pale. Hiyo kanuni ya Mungu haiko hivyo. Khalaqana Allahu min dha'afin thumma ja'ala min ba'di dha'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afa. Yani ndo maisha yako hivi. Hakuna kitu kinasimama kwa kilele. Wewe kila siku tu uitwe Sheikh Osmani peke yako, kwani hakuna vijana wengine watakaoitwa mashehe baadaye? Ushawahi kumuona mcheza ngumi akadumu eti yeye siku zote ndio Schwarzenegger? Wanatoka wanakuja kina Hombach, wanatoka kina Hombach, wanakuja kina Van Damme, Van Damme. Yani ndio zamu hivi. Hata mashehe bwana, using'ang'anie kila siku eti wewe upo juu. Iko siku unashuka, vinakuja visu vikali kuliko wewe, na wewe unakaa unasikiliza wenzio. Wewe unasikia tu enzi zake bwana, alikuwa mwamba huyu bwana. Basi hata pesa, hata utajiri, huwezi kubaki katika kilele. Walishapita matajiri zaidi yako wakapotea, wakaja wengine. Na hata wewe fukara usisikitike, mimi mpaka lini? Walikuwa maskini zaidi yako wameondoka. Dunia haina mwenyewe. Ili Mtume alifundisha siku moja, ana ngamia wake. Ngamia wa Mtume ana jina. Mtume anapenda kila kitu kukipa jina. Ngamia wake alikuwa yule ngamia wake jina lishantoka sasa hivi kwa Bulughu kule katajwa. Alikuwa hashindiki kwa mashindano, ngamia wa Mtume hodari. Si unajua yale maneno ya chini chini, hata achaje kuwa hodari, si mnyama wa Mtume bwana. Si akaja bedui akamwambia Mtume, nataka faita ngamia wangu na wako tuone. Wakashindanishwa. Ngamia wa Mtume alikula kibano hatari, yani miguu chale, yani mpaka kaona aibu. Sahaba wenyewe wamefunga macho, bwana, hii si aibu hii, si aibu hii. Mtume akamwambia, hapa duniani hakuna kitu kinasimama katika kilele, siku moja kinashushwa chini. Alitakaburi ngamia akaona yeye hivi. Basi na wewe kuna siku tu, unajua kuna kipindi shekhe unahisi tena, unaweza ukashangaa hivi mtu anakosaje hela. Nilikutana na tajiri yangu mmoja akaambia, shekhe, mimi hata niuze makopo nitapata hela tu. Sasa kuna kipindi mambo yanagoma, hayaendi. Sasa kupitia jambo hili, kila mmoja nafasi aliyokuwa nayo aitumie kwa akiba baadaye. Kuna leo na kesho, kufa kufaana.
Hakuna kusaidiana kwa mjuano. Na nitakwambia al-ihsanu la yabla, wema hauozi. Mimi bwana nilienda mkoa unaitwa Singida. Nilipofika kule nilienda kuoa. Nilivyoenda kuoa kule Singida, nimeenda peke yangu. Lakini utashangaa bwana. Na ndo mara ya kwanza naingia pale katika ule mji. Huwezi amini Sheikh. Niliozeshwa na bonge la harusi, alafu harusi yangu hiyo walioshiriki upande wa mwanamke ni wanawake wa Kisuna, uoni hata kucha. Maana kuna nikabu na kuna hijabu, wanavaa mpaka ile hijabu, hata ile macho hakuna. Halafu walikuwa wenzangu wa tablighi wamejaa, yani ilikuwa utafikiri ni ndoa ya maswahaba. Huyo mke mwenyewe katokea tu mtu mmoja sati dai, na yeye simsahau kwa wema huu. Mke wake anashona, akamshonea mke wangu mabaibui manini manini, kapigwa vitu kweli kweli, nusra ya hali ya juu sana. Basi watu walikubaliana na mimi, maskini mmoja tu, miskinun wahid, sina mbele sina nyuma, hiyo hela mahari yenyewe si mahari ya kurudia Dar es Salaam na huyo mke sina. Lakini utashangaa wewe, mtu mmoja kaacha nyumba yake, kaacha kitanda chake, kaenda kulala chini. Wallahi kanikabidhi kitanda chake, ambia shekhe, hapa na mkeo, usiondoke, saba ziishe, tunakutaka mwezi mzima. Na wala hakukuwa na ushehe huu unauona maneno mengi sasa hivi. Basi pale bwana, ile harusi watu walikuwa wanatokea kila leo, huyu anakuja kunitunza pesa, yani mpaka nasema hapa tukiondoka Dar es Salaam tunabebaje hivi vitu? Yani kwa hesabu ya haraka haraka, vyombo vya ndani nilikuwa na visufuria viwili tumsela tayari vimejaa, nauli zimekuja, pesa kila anayekuja, nusra ya hali ya juu. Sikwenda na mjomba wala shangazi wala nani. Nakuja kumsimulia mamangu yalojiri kule, alinyanyua mikono asema alhamdulillah. Mamangu, kuna vijana walikuwa wanatokea Moshi. Ilikuwa mamangu ana connection, kila mgeni anayekuja anataka mambo ya kuoa Wasambaa wanafikia kwetu. Mama anahangaika huku mpaka wenye kusema wanamwambia, wewe unalipwa nini? Watu wakuja, mtu achukua mke na starehe zake, asema mimi nalipwa na Mungu. Akawa anafanya ile ihsani. Watu wanakuja pale, mtu anakuja anaoa anaondoka, anakuja anatoa mahali ndefu. Sisi hawatuachii hata shilingi, bali wakikaa mle mwetu, mama ndo anaumia kichwa, wageni wanakula nini? Basi watu, wewe unawapokea watu unawajua hawa? Ambia midamu ameelekezwa, nendeni kijiji fulani, kuna mama fulani atakupokeeni, alafu mwambieni sala lenu, atahangaika. Alikuwa hana maslahi yoyote. Sasa akaniambia vile nilivyokuwa nikiwasaidia watu, basi Mungu kanilipa kukutumia we kijana wangu watu wa kukisimamia. Umeona kheri hizi bwana zinavyozunguka. Nisiseme mengi sana. Kuna maradhi mawili naomba nikusaidieni, barakallahu fikum. Uchafu wa mkojo. Maradhi ya UTI jamanini, ni maradhi mkojo unakuwa mchafu. Kwa kifupi si mazuri kwa sababu yanaleta maradhi mengi. Yanaleta hasa kwa mwanamke harufu katika sehemu yake ya nafsia, anapata maradhi ya PID, lakini kuna maradhi ya zinaa. Kwanza UTI inasumbua sana. UTI maradhi mabaya, kwa sababu UTI kama umeoa huwezi kujitibisha peke yako, unacheza wewe. Wale wenye ukewenza wakipatwa na UTI viungo vinaweza vikauma mpaka ukaona balaa gani. Kwa kifupi tu UTI, ule mkojo wako ujala maharage ujala nini, ukiona mkojo wako unatoa harufu kali kupitiliza, mweusi na unakuchuna chuna kwenye nguo. Kwa mwanamke kibofu kinauma, yani akikujua anapata maumivu baadaye kunauma, na saa nyingine hata wewe inakutokea, afu unadanganywa umekunywa maji ya chumvi. Maji ya chumvi wapi? UTI. Sasa UTI ni mkojo unakuwa mchafu, lakini inazalisha maradhi mengi, kuumwa na viungo hivyo, lakini si viungo, mara nyingine homa za hapa na pale. Na UTI inasumbua sana, na zingine sugu mpaka uje kupigwa masindano. Kwenye ufamasia wanajitahidi na madawa hayo, Mungu awabariki sana. Kwenye dawa za asili nitakutajia dawa moja tu.
Zingine sizikumbuki kichwani, nimechanganya dawa kama 6 au 10 kwenye chupa moja. Mkunde kunde jamanini, chemsha kunywa mkunde kunde, utanishukuru ndugu yangu mpenzi. Mkunde kunde unasafisha UTI hata iwe sugu namna gani vipi. Alafu jitahidi kunywa maji pia. Mkunde kunde ndo wenye rangi ya njano, lakini kwa sababu hii dawa, angalia, ni dawa nzuri, hutibu mkojo, hutibu mfumo wa mkojo na UTI, husafisha figo. Figo zinakuaga saa nyingine zimenyonya sumu mpaka zinashindwa kuchuja, mpaka unakuta mtu anavimba tumbo. Hii inasaidia. Husafisha kibofu cha mkojo, hutoa uchafu sehemu ya uke. Kuna uke, kuna sehemu ule uteute mweupe wa njano, mambo kama hayo yanapatikana. Na mwanamke akiwa na hali hiyo wala hata hapendezi kuendewa katika tendo la jimai, linakukifu. Lakini pia jambo la nne, hutibu kaswende na gonoria na kichocho. Lakini pia huongeza nguvu mwilini. Hii dawa inaitwa Tahalilul Bauli. Naipenda binafsi na ninaitarajia sana kufanya kheri. Hii dawa hii mtu mmoja hii mtoshe peke yake, kama ameoa achukue na mwingine. Dawa baridi kabisa. Narudia tena, hii bwana ni nzuri. Na ukijua ni nzuri naweza nikakuaminisha kitu kimoja. Hapa kamera ziko nyingi. Hebu mtu mmoja atie komenti yake ambaye alishai kutumia dawa hii, atakwambia hii dawa nzuri sana hii. Ni nzuri hii, itumieni. Na hii pia inaondosha matatizo haya ya UTI, inasaidia majra damu. Lakini hii kuna vitu vimezidi, malaria. Ina mti inaitwa mti gani ule? Mvuti, pakanga, vitu kama hivi vimechanganywa. Zamani tulikuwa tuna dawa kama hii imeitwa kwa jina la Kihaya msheija. Sasa hivi imekuwa katika mifumo mingine dawa hii inaitwa Majra Damu. Mwenye homa, mwenye typhoid, lakini pia mwenye ngirimaji, mshipa, mwenye busha pia hii inamsaidia. Leo baada ya maneno mazuri niliyokuhusieni ya kupendana, kutafuta nusra ya Allah pamoja na kumsalia mtume katika yenye kuleta nusra, lakini pia vile vile nikukumbusheni na hakaka biashara haka. Nipeni sadaka zenu, nyie chukueni hizi dawa mzitumie. Walillahi alhamdu, tutaishi kwa salama salimini. Naomba nikutumie ulipo, hebu angalia namba hizi hapa. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Nafikiri umeziona, nikwambie wajazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.